Lima TV, uvungu wa habari.
African sasa inahitaji hata sare tu nyumbani, hata sare tu. Yaani hata wakiamua kucheza nyumbani wamerudi nyuma wote, dakika 90 zimeisha, Yanga anaingia makundi, na hii atafanya hivi baada ya miaka 25 kutoingia makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Yanga hii naiona mbali sana. Yanga hii naiona inakwenda kwenye robo fainali. Wana uwezo wa kucheza popote, wana uwezo wa kucheza na mpinzani yoyote bila kumwogopa. Kwa kifupi, Yanga imeiva, Yanga imeiva, Yanga iko vizuri, na sisi kule Dar es Salaam tunasema Yanga amepakua minyama, Yanga amenyamatika Kigali, Rwanda.
Sisi kama Wanyarwanda tunasema kwamba nini kilifanyiwa kwa Yanga ikiwemo au namna hii mabadiliko?
Ni usajili mzuri, wamefanya usajili mzuri chini ya president wao Engineer Hersi, amefanya usajili mzuri sana, timu imekaa vizuri, kocha wao Gamondi ni mwalimu ambaye anataka mpira utembee, ball ichezwe, na unaona Yanga wanacheza sasa, sio ule mpira wa kutupa tu, wanacheza ball. Kwa hiyo kusema kweli, minyama imepakuliwa, minyama imepakuliwa Kigali. Bado nampa Pacome, Pacome namuona kama ni bado mchezaji analibeba sana Young Africans, lakini nipongeze pia super sub Kenneth Musonda. Kwangu mimi yeye ndio ameleta chachu ya ushindi huu. Goli lake limewafanya Young Africans kuwa na nguvu na kupata bao la pili.
Lima TV, uvungu wa habari.